Chenye kilichohifadhi nyoka, maana kilichohifadhi maroho mabaya, maana yake kwenye kichaka cha moyo lazima ufukuze manyoka yaliyoko ndani ya moyo kwenye kichaka kile, maana moyo wa mtu ni kama kichaka, na kwenye kichaka huwezi kujua kuna nini, ni mpaka utupie kitu kizito au moto upite. Ukitupia kitu kizito unagundua, kumbe kulikuwa na sungura, kumbe kulikuwa na nyoka. Akisikia kishindo yule nyoka anakimbia. Kumbe tukihubiri habari za Kristo, tukipiga kishindo kwenye moyo huo, unashangaa manyoka yanakimbia, mapepo yanakimbia. Ndio ile tukianza kuomba unashangaa inapiga kelele. Kama haleluya, kama ambavyo wanapiga kelele. Kwa nini? Amesikia kishindo kimeingia, moto umeingia. Kama moto unavyoingia kwenye kichaka, unaanza kusaka na kuunguza majani. Wa mnyama yote atakayekuwa ndani ya moto lazima atateketezwa tikitiki. Sasa nani anakubali kuteketezwa? Sasa hata nyoka lazima atakimbia tu. Anaona kuna hali ya hatari, anaweza kufanyaje? Kukimbia. Haleluya. Neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjaye vipande vipande. Haleluya, watu wa Mungu. Acha kuwapa watoto simu. Kuna kitu kingine ambacho huwa kinaharibu fikra za watoto, hali ya ugomvi ndani ya nyumba. Baba na mama kila wakati wanagombana, wanaongea, wao wamezoea kubishana bishana kila wakati, wanakuwa ni watu kama nyuki kwenye mzinga, wao ni kunguruma tu. Kwa watoto unakuta kila wakati wanapokuwa wanaishi kwenye nyumba hawajawahi kuona baba na mama wakiwa wana smile, wanacheka. Muda wote ni ugomvi, muda wote ni maneno maneno, muda wote ni kukaripiana. Tunajikuta tunazaa kizazi, kinazaliwa kizazi cha wakaripianaji, cha watu waliojaa ubondia. Hatuna kizazi cha wapendanao, tuna kizazi cha mabondia. Mwanamke ana mimba hawezi kumhurumia mwanamke, hata kama anajua kwamba aliyeko ndani ya tumbo ni mtoto wake, anapiga teke mpaka kwenye tumbo, fungua, na maneno machafu yanayotoka kwenye moyo. Biblia inasema kile kinachotoka ndicho kinachomtia mtu najisi, sio kile kinachoingia, kwa sababu kile kinachotoka kinatoka kwenye moyo ulioharibika, kama kinatoka kibaya. Msiwape mara nyingi vitabu vya shuleni kuliko Biblia. Wanunulieni Biblia, wajifunze maneno ya Mungu. Kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Ukisoma ile Mithali 8 nadhani 13 pale, nifungulie haraka. Nadhani Mithali 8:13 anasema ya kwamba kumcha Bwana ni kuchukia uovu, afanyaye dhambi afanya uasi. Haleluya, watu wa Mungu. Yohana anasema afanyaye dhambi afanya uasi, na afanyaye dhambi maana uasi uko ndani yake. Kwa kuwa Ibilisi ni mtenda dhambi tangu mwanzo, na huyo ndio baba wa uasi. Kwa akili za mtoto zinahitaji kujengwa. Lazima mtoto apate chakula ambayo ni balanced diet. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini atapataje balanced diet wakati baba na mama ni wavivu? Wanaamka saa 3. Maana chakula hakishuki kama mana. Vision is for man, accomplishment of a vision is for God. Mnaelewa maneno haya mawili? Kuna vision na accomplishment. Manake maono na kutimiliza maono. Hasa maono lazima yawe ya mwanadamu. Hawezi kuwa anakuja Yesu fungua duka pale, japo anaweza kukupa ufunuo. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini wewe ni adimu, lazima ushughulishe kichwa, ushughulishe akili. Ndio maana alikupa akili. Ndio maana Afrika mazingira anasema ajuae na mwenye akili ayajuae aelewe haya. Anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, lakini nuru utaionaje kama uko gizani? Na umeamua kujiwekea giza, wewe kwa ukuta, hauwezi kuona nuru kwa sababu umejiwekea ukuta. Kwa misimamo uliamua kuishi, huo ni ukuta. Misimamo imegeuka kuwa ukuta kwako. Huo ni fursa. Omba na watoto nyumbani, wawaishe watoto kanisani. Ombea watoto wako kabla hajaenda shule, bandika mikono, omba nao. Sasa wewe mwenyewe unaombaga tu, hata mchungaji baada akitangaza maombi kukumbuka kuomba bado ni ngumu. Sasa wewe mtu ambaye huombe, mchungaji akitangaza maombi, wewe ndio utaomba kule nyumbani? Ndio utakuwa na maombi ya kifamilia? Ngumu sana.
Unajikuta kanisa labda lina watu elfu ngapi au mia ngapi, lakini waombaji wachache 10, 15. Na hao 15 angalau wameonekana, basi wanaombaga tu mchungaji akitangaza maombi, lakini hawana maombi yao binafsi, lakini wana matatizo chungu mzima. Maadui wanaomtafuta kwenye ndoa, kwa watoto, kwa mume wake, kwa mke wake, kwenye mali, kwenye afya ni wengi mno. Wale uliowaona hata robo hawafiki. Maadui usiowaona ni wengi kuliko wale unaowaona. Ulipaswa ujidhatiti ukae na Yesu vizuri. Haleluya watu wa Mungu. Na ujue namna ya kuwawekea misingi imara watoto. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Samaki mkunji angali mbichi.
Kumbe watoto wanaweza wakaleta uharibifu, wakaleta madhara kwenye familia, wakaleta madhara kanisani, wakaleta madhara kwenye nchi. Ndio maana lazima tunapoondoka, umetuasa tusiwache watoto waache watoto. Na Musa akasema hatutaondoka peke yetu, lazima tuondoke na watoto wetu. Neema yako Yesu Kristo ilimwambia Joshua na akasema hata sisi lazima tuondoke na tuondoke na watoto wetu. Ili ambayo Yesu Kristo endelee kuambatana pamoja na watu wako, wasifanye uzembe wakifikiri hawatadaiwa juu ya watoto hao. Wajua wamepitia kwao tu, lakini Yesu ni kama amewapa dhamana tu. Yesu wanapotakiwa wajue waolee katika maarifa na kimo kama neno lako linavyosema, kukupenda wewe Mungu na wanadamu pia, katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini ulianza kutafutwa Yesu? Kwa sababu walijua, hata Herode alijua kwamba kilicho ndani, na hata Yusufu wakati mwingine alitaharuki. Kwa nini? Kwa sababu kitu kile kilikuwa ni kitu kitakatifu. Na wewe Yesu ulikuwa mtakatifu tangu uko tumboni. Neema yako ikawatakasa mtoto huyu, na utukufu wako ambatane pamoja naye. Roho ya dhambi iwe mbali naye. Utukufu wako Kristo uendelee kuambatana pamoja naye. Na kushukuru kwa ulinzi kijiografia, kihesabu na kiroho, kwa damu ya Yesu. Amen. Neema yako Kristo endelee kuambatana pamoja naye. Utukufu wako Kristo uambatane pamoja naye. Ninavunja mamlaka za kipepo, laana na mikosi. Ninamweka ndani ya mikono yako nikiamini yuko ndani ya mikono salama akiwa kwako. Naomba Kristo mpe hazina yote inayotoka kwako, maana kuna kinachotoka kwako ni salama. Maji yanayotoka kwako ni salama, chakula kinachotoka kwako salama, hewa inayotoka kwako salama, kila kitu naomba mpe kama zawadi kwa neema na utukufu wa jina la Yesu. Amen. Neema yako Kristo endelee kumwatamia Ebeneza. Utukufu wako Mungu ambatane pamoja naye. Maadui wanamtafuta usiku na mchana, wawe mbali naye. Wale wachawi wanaokuja kutafuta kuiba nyota yake na wafukuzia mbali madhabahu inayotaka kujiungamanisha na Ebeneza.
Kwa jina la Yesu Kristo namfunika na damu yako. Damu yako ikamtendee miujiza na mambo mengi, ili atakapokuwa ndani ya watoto wengine awe chanzo cha kuwaelekeza wengine njia mpasayo kutenda, kwa neema na utukufu wa jina la Yesu. Amen. Neema yako Kristo naiweka ndani ya mtoto huyu Pisi. Utukufu wako Mungu ambatane pamoja naye. Ninayo imani ya kwamba utaendelea kumtegemeza ndani ya nguvu yako na uweza wako. Anayo nyota yake na baraka zake ambazo Mungu umemwandalia tangu akiwa tumboni. Na muinue Kristo, endelee kumkumbuka ndani ya mazingira magumu ya ulimwengu uliojaa maovu, ili mtoto huyu aendelee kukupendeza wewe Mungu na mwanadamu na wanadamu pia. Asante kwa kuwa utaendelea kumbariki kijiografia, kihesabu na kiroho, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Neema yako Kristo endelee kwa pamoja na Abigaili. Utukufu wako Yesu Kristo ambatane pamoja naye. Asante kwa kuwa utaendelea kuwa rafiki yake kama ambavyo ulikuwa rafiki wa Mariamu, naye Mariamu akawa rafiki yako. Kakuosha hata na Mariamu na nywele zake, Mungu kuonyesha ya kwamba nathamini uwepo wako na nguvu yako. Utukufu wako Kristo uendelee kuambatana pamoja na Abigaili. Utukufu wako Mungu simwache, siku zote awe na ndoto za mafanikio. Maisha yake yafunikwe na utukufu na nguvu yako. Kwa jina la Yesu Kristo apate upenyo mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Ujivunie kuwa na Abigaili ndani ya ulimwengu huu, kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Neema yako Kristo naiweka ndani ya Abiela. Utukufu wako Mungu uambatane pamoja na mtoto huyu. Nyota yake asiwepo wa kuiba. Wale wachawi wanakuja usiku na mchana kutafuta na kuharibu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kusi Kristo, tazame kijiografia, kihesabu na kiroho. Baraka zako ziambatane pamoja naye. Wakati watoto wengine wanaharibika mitaani, aanze kuwarudisha na kuambia habari njema ya utukufu wa watu kufunguliwa, ili wajue ya wapasayo kutenda, kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa umembariki kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Neema yako Kristo endelee kuwa pamoja na Alvin. Namweka mtoto huyu, nyota yake isiibiwe. Utukufu wako Mungu ambatane pamoja naye. Nayo asante kwamba Mungu utaendelea kuwabariki wote. Utaendelea kumbariki na mama pia na baba. Utukufu wako Mungu ambatane pamoja naye. Nakataa roho yoyote iliyo kinyume ya mauti na roho yote ya upinzani, balaa na mikosi, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Neema yako Kristo endelee kuambatana pamoja na mtoto huyu Elisa. Utukufu wako Mungu uendelee kuwa pamoja naye. Nakataa upinzani unaokuja usiku mchana, mahali popote unapotokea. Asante kwa kuwa hutamwacha wala kumpungukia. Namweka mikononi mwako, ukambariki, ukaendelee kumuinua kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Neema yako Kristo simwache Trinity. Utukufu wako Mungu ambatane pamoja naye. Nakataa roho yoyote iliyo kinyume. Ninakataa mamlaka zote na mikosi yote. Asante kwa kutaendelea kumbariki kijiografia kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo, wewe ni mwema na mtakatifu. Mtoto huyu Anastasia namuweka mikononi mwako. Atakuwa ni mtoto ambaye amekaa katika uwepo wako na nguvu yako. Usiache Mungu kuendelea kumuinua na kumbariki. Utukufu wako Mungu ambatane pamoja naye daima, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Neema yako Yesu Kristo naiweka ndani ya Karen. Rehema zako ziambatane pamoja naye. Nakataa malipizo ya ibilisi, nakataa mikosi na balaa zote. Yesu Kristo namkabidhi ndani ya mikono yako iliyoko salama. Endelea kumbariki kijiografia, kihesabu na kiroho, kwa damu ya Yesu. Amen. Neema yako Yesu Kristo endelea kuambatana pamoja naye. Namweka Bright mikononi mwako, awe nyota ndani ya watoto wengi pia anaokutana nao na atakao kaendelea kukutana nao, aendelee kukua katika kimo, akipendeza Mungu wewe na wanadamu pia. Asante kwa sababu utamwepusha na maovu na kila roho chafu za kila aina. Asante kwa yote ambayo tunaendelea kuyatenda kwa jina la Yesu. Amen. Neema yako Yesu Kristo endelee kuambatana pamoja na Rachel. Utukufu wako Yesu endelee kumzingira mtoto huyu. Na kataa hila za shetani, mamlaka za kipepo. Neema yako endelee kumfunika na utukufu wako. Asante kwa sababu utamwacha wala kumpungukia. Na utukufu wako Mungu utaendelea kuambatana pamoja naye. Jitukuze katika maisha yake. Maadui zake wawe maadui zako Yesu, usijizuie kuwapiga kwa jina la Yesu. Amen.